From a distant Tanzania, you can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies.
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Everybody's getting ready.
Come across the sea.
Now is the time to sing and dance.
Ujamaa,
Ooh, open your heart to let your spirit free.
Ujamaa.
You can hear the marimba band playing sweet melodies.
Sweet, sweet
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa.
Haya makarai ndo alikuwa anatumiwa kupikia sukari guru, lakini tutakapofika pale kwenye mnara tutakuonyesha namna ambavyo alivyokuwa yanapangwa, na kwa sasa yapo mawili haya.
Lingine liko
Hili lingine lipo langoni, kituoni langoni kule. Hili moja ndio lipo.
Kambi nyingine iko katikati.
Yale makarai asili yake yalikuwa yanapangwa katika hii baraza, ina maana yanakaa sasa, yakikaa ina maana yanapangwa kuanzia mwanzo kule mpaka huko mwisho. Sasa huku chini katika mvungu kulikuwa kunatiwa kuni na pamoja na makaa ya mawe. Kwa hiyo hapo palikuwa pana geti. Kwa hiyo sasa wapishi wale sukari guru walikuwa wanatembea kwa juu, kwa na miko yao vile vile ilikuwa ya chuma. Kwa sasa moshi ndio unatoka unaenda kule katika mnara unatokea kwa juu. Na huu mnara heti yake una urefu wa mita 42 na upana hii bodi ya chini una mita 9. Lakini tundu yake ya ndani maana yake baina ya ukuta na ukuta ni wastani futi 1. Haizidi hapo. Kwa hiyo yani umetengenezwa special kwa ajili ya kutoa moshi tu, ambao moshi ule ulikuwa una amonia nyingi sana.
Sawa sawa.
Aha. Hawa ni wa marembo lakini pia wanaliwa, lakini ni ghali sana kwa sababu pair hao sasa hivi wana range kwa size hii inapo 400,000 kwa moja.
Moja kwa maana wawili.
Wawili 400,000.
400,000.
Kwa hiyo sasa hivi maana yake inakuwa ni shida, na hasa sisi Wazanzibari kuweza kula.
Maonyesho tu, si ndio?
Kwa hiyo kwa sababu tukila bora uuze tupate 400,000 ukanunue changu darajani hapa.
Nyinyi mnanunua wapi hapa?
Hawa tumenunua kidogo, wengine tulizalisha hapa hapa, na hata kondi wapo inao kidogo kama 15 ambao tuliwazalisha hapa.
Haya maji yanataka kubadilishwa, unatolea wapi?
Haya tuna mashine ile pale. Ile inatoa mawimbi. Ile tunaunga na mpira tunatoa nje. Kwa hiyo ile maana yake inasukuma kuingiza upepo, lakini ile ile unaweza ukaitumia kwa kutolea maji.
Sasa mimi kama nikianzisha kama hawa nafuga pale kwangu, kuanzia kwa wingi nataka kuuza na muuzia na
Mahoteli itafuatwa nyumbani sasa. Itafuatwa nyumbani kwa kwa na.
Watakuja? Ngoja mimi nijenge.
Au kisha tutangaza tutafuatwa nyumbani hapa.
Ngoja mimi nijenge kama hivi.
Na hii kwa mapondi kama hii maana yake una uwezo wa kufuga hata samaki 100
Kama hawa. 100 nagawanya kwa mbili 50, si ndio? Pea 50, si ndio?
Ndio.
Kwa 400,000.
Kwa 400,000 sasa 4 mara 5 20.
20.
Maana yake milioni 20.
Hapa naonyesha pesa yake.
Pale wanazalishwa hata
Hizi ni nini?
Hizi ni mashine ile pale, hizi zinasaidia kutolea hewa kwa hawa samaki wadogo. Kwa hiyo tunaona hizi stone hizi. Mfano wake hii. Unaiona hii. Unaiunga na mpira. Sasa hii maana yake unaona inatoa toa vipofu. Maisha yake. Sasa hii ndio inasaidia kuingiza hewa kwa hawa samaki.
Na hivi hapo unaghairi kiasi gani?
Hivi sio ghali, shilingi 30,000 tu kwa pea. Tunatia magomba gomba kwa ajili ya kupunguza ukali wa ile sabuni. Kitaalamu maana yake unakwambia unapunguza ule ukali wa sabuni.
Ambayo mnaweka hii yanakaa kwa muda gani?
Hapa yanakaa kwa muda kama siku 3.
Mnayatoa.
Maana tunatoa na maji haya yote tunatoa.
Mnaweka tena maji mengine na hii
Maana tunatia maji mengine, tunatia na chumvi, kama maji kama haya tunatia na chumvi wastani kama kilo 1. Ambapo ile chumvi nayo tunaiacha kwa muda siku nzima ile maji na chumvi yake. Kwa hiyo tena hapo baadaye tunatia samaki, hakuna tatizo.
Hapa
Ila kama utakuwa hukutaka kutia haya magomba pamoja na chumvi, maanake ili ulitie maji likae kwa muda wa wiki 2 bila kutia samaki, maanake hapo ndo atakuwa salama. Lakini hapa hapa maanake wanaweza kafa kutokana na material ya Nitaweka sato.
Kwa utaweka tena nani? Sato. Wewe ulisomea nani? Uvuvi, mambo ya ufugaji samaki.
Mimi ni mtakwimu ya Uzanzibari, maanake asili yetu tulivyokuwa. Kwa hiyo hizi ndo nyumba ambazo tulizokuwa tunazitumia. Kule Wakumbesa tunaita. Hichi ni kibanda cha kufugia mbuzi.
Sawa sawa.
Hii ni chanja ambayo ya kuwekea vyombo. Ile pale ni jiko, ile pale kibanda cha kufugia kuku, na ile pale ni nyumba nyingine ya udongo, na kule kuna choo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya ndo maisha halisi ya Mzanzibari tulivyokuwa. Kwa muda wa kula ukifika, maana yake tunatandika busati hapo, tunakaa kitako, Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda.
Moshi ukakutana na mazingira ya kijijini kabisa. Fanya
Zanzibar,